Dada wa msanii Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz amefunguka kupitia Insta Live yake na kusema kabisa wazi kwamba ile ndoa ya kwake na aliyekuwa mumewe MSIZWA ilikuwa ni ndoa ya mkataba. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media. Mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado, lakini siko peke yangu kwenye kukuletea hii story, niko na Sarafin Jerry. Nikwambie nguvu ya kutosha naitoa kwao Tecno Mobile TZ, lakini pia Lifeline Technology pamoja na Victor Electronics. Sasa kama utakuwa hukupata nafasi ya kusikiliza ama kuiona ile live ya Esma Platnumz ambaye alikuwepo siku ya jana, aliingia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza sikiliza kuhusiana na hiki ambacho yeye alikiongea, alafu tutarudi kuendelea na story nzima.
Kwanza pia sihitaji, sijauana na mtu kwa ajili ya kuanzisha dunia. Nimeoana na mtu kwa ajili ya kustarehe shortly kama one week. Hata hizo miezi hiyo mingine yote nimefanya, nimejitahidi sana. Nilikuwa nimeoana for shortly tu, yani sio kwamba kukaa miaka kibao, no. Ilikuwa ni one week and then kila mtu separate, wachukua ustaarabu wake for mkataba wangu unavyoniambia, for wanasema ile watu mnavyoongea, mnavyojadiliana, wanasemaje, mnavyoelewana kwamba okay, tunaweza tukaoana alafu then kila mtu akaendelea na maisha yake. So mimi siko katika in love na wala sikuwa na mipango ya kuzaa na mtu. Nitazaa na mwanaume wangu ninayempenda wa siku zote.
Unajua Sara, issue ya ndoa za mikataba kwa kibongobongo imekuwa kama sio, yani ni nadra sana kuzisikia, alafu hususan kwa mastaa.
Hivi unajua kuna viwili hapo mimi naviona.
Oh yeah?
Kuna kweli inaweza ikawa ni makubaliano ambayo yeye ameyaita mkataba, lakini pia kuna hasira. Unajua Esma na MSIZWA kila mtu ameonekana kama hayuko sawa na mwenzake. Unajua mkataba huko ni kila mtu ameridhia kwamba okay, ikipita muda fulani maisha yataendelea, itakuwa kama kawaida. Wewe utafanya mishe zako na mimi nitafanya mishe zangu. Lakini kwao imekuwa ni kama ndoa zingine tu ambazo watu wameachana. Unajua zile?
Oh yeah?
Yani kwamba MSIZWA haongei vizuri kuhusu Esma, Esma pia haongei vizuri kuhusu MSIZWA. Mkataba wao uliwaruhusu kwamba wakiachana wawe wana chuki fulani ambayo ipo.
Kwa upande wangu mimi sielewi sana, lakini ninavyofahamu ni kwamba ndoa za mkataba mara nyingi huwa zinakuwa ni kutokana na watu kutoaminiana au kuwa na lengo fulani kwenye kile ambacho wao wanakitaka, kwa sababu ukiangalia labda MSIZWA alitaka kuwa fame tu, kwa hiyo alikuja kwa Esma ili kuchota fame labda ya familia pia, unajua.
It's weird, babe. Si mbaya kama walikubaliana, si mbaya.
Ya, kwa hivyo hata inapelekea niamini sasa kweli huenda ikawa ni ndoa ya mkataba. Kwa sababu gani? Kama unakumbuka wakati wana ndo ugomvi ugomvi unaanza, hatujapewa taarifa rasmi ya kuachana kwao. Esma alifunguka pia kuhusiana na lile gari ambalo alikuwa amezawadiwa ile siku ya harusi yake, lile BM, ni kwamba lilirudishwa, sio kwamba ni gari ambalo yeye ilikuwa anaendelea kumiliki. Kwa hivyo huenda nayo ni vitu vilivyokuwepo ndani ya mkataba.
Kama tumefikia huko, tumefika mbali sana.
Ehe.
Yaani kibongobongo kama tumefika huko, basi soon tunakuwa wa Marekani. Maana hivi vitu bongo hakuna kabisa. Hii kidogo inanipa maswali kwamba kweli tutafikia hatua hiyo, watu wanagharamia harusi lakini wanajua kwamba wana stay 2 weeks only. It's weird, kinda weird, huh?
Oh yeah? Sasa inakuwaga vipi? Ina maana huo mkataba unakuwa wanalipana vipi?
Nafikiri kila mtu anataja dau lake kwamba mimi kuona watu wananiambia, wananitukana kwamba hatuendani, sijui nini, mimi utanilipa milioni 5 tu.
Oh yeah?
Au mimi nitakuwa na ubia kwenye biashara yako fulani kwa kufanya hiki kitu. Hajaweka wazi exactly wao walikubaliana kwamba watalipana vipi au mkataba wao ni wa namna gani. Huenda Esma kafaidika na yeye na ule mkataba ambao waliingia, au ni hasira tu alijibu kutokana na maswali mengi ambayo watu walikuwa wanamuuliza. Of course jana nafikiri alifunguka vitu vingi kuhusiana na yeye na MSIZWA.
Ya, ni kweli kupitia live yake ambayo alikuwa ameenda siku ya jana alifunguka vitu vingi sana.
Kwa hivyo
Though kuna vingine kama vina ukakasi vya tuwezi tukaviongea, lakini ni vitu ambavyo inaonyesha kabisa viko very sensitive na mahusiano yao hayako sawa kabisa.
kabisa kabisa.
Hata kama ilikuwa ni mkataba,
Huo mkataba noma. Ndio maana nimekwambia hivi, mkataba yani si hamna ugomvi, kwani ni mapenzi? Si hamna mapenzi, yani nyie mko pale kwa ajili ya mkataba. Kwa hiyo ukiisha kwa nini mgombane? Au katika mkataba ulinikosea ndani ya mkataba? We don't know yet, lakini Esma ndo amefunguka hivyo kwamba ule ulikuwa ni mkataba, ni ndoa ya mkataba na sio ndoa ya kusema kwamba atakaa miaka na miaka. Yeye mwenyewe umemsikia kwenye hiyo ndoa yake.
Oh yeah.
Lakini pia huenda ikawa ya mkataba kweli, kwa sababu kama unakumbuka Diamond Platnumz aliwahi kumjibu mtu kwamba alimwambia mtu alisema dadako ataachika sijui nini, akasema akiachika tunaandaa harusi nyingine, sare inakuwa rangi ya udhurungi, alafu tunasherehekea vile vile. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba sister ataenda kuachika ndani ya wiki 2.
Kwa hiyo tutegemee kuna harusi nyingine inakuja, si ndio?
Sasa hayo ni ya kwako bwana, mimi sijasema. Lakini pia kama ulipitwa bana, wawili hao walifunga ndoa June mwaka 2020 na taarifa za kuachana kwao zilianza kusambaa mwezi Novemba, ambapo yeye alistay long kwa sababu ilibidi Juni hiyo hiyo au
Na hata kwenye hiyo live yake amefunguka yeye mwenyewe, amesema kwamba aliendelea endelea tu, ni kama alikuwa anampa offer hivi, yani anampa
nyongeza mkataba.
Yeah.
So hii ni ndoa ambayo ilikaa kwa muda mfupi na kila mtu huwa anashangaa. Unajua kuna watu wengine walikuwa wanasema hawatokaa, hawatokaa. Kwa hiyo walionekana kama watabiri wa kweli. Kumbe watu walikuwa wamepanga kabisa hatukai sana. Kwa hiyo huo utabiri wenu sisi tuliamua tu uwe wa kweli, sio kwamba mlitutabiria laana zimekuja.
Oh yeah.
Si wenyewe tulikuwa na mkataba wetu wiki 2 tuna stay, yani kama watu wanaopendana. Lakini MSIZWA baadaye alirudi kwenye familia yake na kama makusudi mazima alikuwa anaiposti sana familia yake, like my family, my everything, mtoto wake pale, mwanamke wake. Sasa Esma mlisema mke wa pili au wa tatu?
Yaani mke wa pili.
Wa pili. Okay. Kwa hiyo yule wa South ndo wa kwanza.
Yeah, na hata sasa hivi nilikuwa naona leo alikuwepo Insta Live, alikuwepo MSIZWA.
MSIZWA amesahau alikopaki gari, ndo alikuwa analitafuta.
Amerudi zake Sauzi, anasema Sauzi ndo nyumbani. Alikuwa anaongea kama alikuwa naye anatupatupa vijembe kwa sababu alikuwa anasema kuhusiana na ya huku ndo nyumbani, watu wanakuja kupiga picha na nini.
Lakini unajua kwa nini naweza nikaamini pia labda ni mkataba kweli?
Oh yeah?
So umemwona live alikuwa na mpiga picha wa Diamond Platnumz, Lukamba.
Yeah.
Na according to ile konvo yao ni kwamba kuna kamzigo amemtumia Lukamba. Na Sune Lukamba anakuambia Sunda katinga bro. Kwa hiyo kuna jambo tu ametumiwa pale, anakuambia msalimie Sesi. Kwa hiyo mahusiano na familia ya WCB yako vizuri. I mean member wengine wa WCB, kwa sababu Sesi tutasema ni member wa WCB kwa sababu ni mke wa Lukamba. Kwa hiyo hadi unatuma salamu ina maana wako poa.
Oh yeah.
Kwa hivyo huenda kweli mkataba kwamba mimi na wewe tutaoana wiki 2, lakini sio kwamba mahusiano ndio yatakufa na ndugu zako kama mmeachana na nini. No, mimi na wewe tutaendelea kuwa washikaji. Kilo safi tunapoa. Au wewe unasemaje?
Dunia inaenda kasi sana.
Sana sana.
Hiyo ndo story inayomuhusu Esma Platnumz pamoja na MSIZWA mwenyewe akiwa anadai kwamba ile ndoa ambayo walikuwa wamefunga ilikuwa ni ndoa ya mkataba na makubaliano yao yalikuwa ni kustarehe tu kwa wiki kadhaa, lakini waliendelea endelea. Sasa sijui Esma alikuwa na mlengo gani au alikuwa ndo anampampa ofa MSIZWA kwa sababu labda kulikuwa pesa zilikuwa nyingi.
Na umemsikia Esma kwamba hakuna hata chembe ya mapenzi alionayo kwa MSIZWA.
Yeah, ya, na hata nilisikia kwamba atazaa na mtu ambaye yeye anampenda wa siku zote.
Kwa hivyo huenda kweli ni mkataba. Aya, aya. Petit man. Rasta safi.
Ya, iko hivyo.
Unazijua rasta we. Mwanangu peti, mwanangu peti.
Basi sawa, endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube unatupata kama Rick Media. Mimi naitwa The All Time Blessed Presenter Mirado, kwa niaba ya Sarafin Jerry, endelea kutufuatilia.